Zaidi ya Wakenya milioni 1 kwa sasa wanaishi katika vitongoji duni 1400 kote nchini. Kwa familia hii ya watu watatu huku nyingine ikiwa njiani, takwimu hizi sio tu nambari bali ni uhalisia wao. Hizi ni nyuso za wanaume, wanawake na watoto wanaowakilisha takwimu husika.
Tunaishi maisha ingine ambaye ni ya uchochole sana. Siwezi elezea juu umetoka huko umeona.
Peter Obiri ambaye ni mfanyabiashara ya ususi katika eneo la Mukuru Kayaba amefanya mahali hapa kuwa nyumbani. Ni hapa ndipo yeye hupata riziki yake ya kila siku kwa muda wa miaka 10 iliyopita ili aweze kukimu mahitaji ya familia yake.
Kwanza nataka nilipe na miezi 7. Sitaki kulipa na 16 years. Nataka nilipe na miezi 7 juu ameniondolea ile minyororo nilikuwa huko nyuma nayo.
So nasikia tu nimeshukuru leo kwa sababu nimeona majukumu yanaenda kupunguza.
Simulizi yake inashahibiana na ile ya Penina Wanjiru ambaye ni mkazi wa Mukuru kwa Njenga.
Mimi nikikuja hapa nilikuwa na watoto wengi kwa sababu hii tumbo yangu imetoka watoto 10 na nimewalelea hapa tukiwa na shida ya stima. Naona tukuangi na stima.
Penina ambaye ni mama wa watoto 10 amesema amekuwa akihangaika kulipa kodi na kukimu mahitaji ya familia.
Hiyo tu ndio hofu yangu, lakini nyumba inanifurahisha sana. Hata ninaona kama nikienda huko nilale nitasikia ni kama nimefika heaven. Lakini kwa mapato ndiyo sijui vile kutakuwa kunaenda. Lakini naye Mungu kama ametubadilishia atatubadilishia hata mapato.
Helen Mwiti ambaye ni jirani wa Penina pia yuko na simulizi sawia. Helen alielezea kwamba anakumbwa na changamoto ya kiuchumi.
Sababu kama mimi nimekaa hapa miaka mingi, nimekaa hapa na watoto wangu wakiwa wadogo, nimewazalia kwa hii kijiji. Na sikukuwa na maoni siku moja ati nitakuja nipate pesa ninunue ploti niende, lakini saa hii serikali imetusaidia. Nimeona sasa hata mimi nitakaa kwa nyumba ya mawe nisikie venye pia nyinyi mnasikianga.
Hata hivyo, masaibu wanayokabiliana nayo ya makazi yanatarajiwa kubadilika. Wao ni miongoni mwa wakazi 1080 watakaopokea vifunguo vya vyumba vyao vinaifu juma lijalo vilivyojengwa na serikali chini ya mpango wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Mukuru.
Wanapata pesa ya matumizi yao, hawaingii kwa kijiji kufanya zile matendo mbaya mbaya kama haswa kunyonga watu ama kuibia watu. Maana niko nao hapa na wengine pia wako site ingine wanaendelea.
Mradi huo unanuia kumudu yamkini nyumba zaidi ya 13,000 unaojumuisha majengo 26 ya vyumba vinaifu, majengo 24 ya vyumba vya malazi ambavyo yamekamilika kwa asilimia 70 na majengo 48 ya vyumba viwili vya malazi ambayo yamekamilika kwa asilimia 55.
The people who are going to move in, we must have power, and that is what I was coming to check. We have about 3 teams working on the different sites to ensure that everything is going to be functional by Monday.
Mahangaiko ya Peter, Penina na Helen ya kuwa na makazi bora yanatarajiwa kukoma ambapo rais atakapokabidhi vifunguo kwa majengo matano ya kwanza kwa nyumba 1080 za vyumba vinaifu.
And in China, with their 1.4 billion population, they do not have slums. So even us, we can be able to do it. Mine is to urge Kenyans to embrace this program. Go to Boma Yangu app. These houses are there, they are affordable.
Abdiaziz Hashim kutoka Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi, Dira ya Magwiji.